Shida si ndio? Unaweza ukasema shida yako. Wasinione na kitambi ukazania bosi, mwili wangu na malazi natumia dozi. Binti, unataka utajiri si ndio? Unahitaji utajiri? Ongea kwa sauti.
Ndiyo, nahitaji utajiri.
Binti, kama unahitaji utajiri, natakiwa upate nzi ambaye ana siku 14, pia nzi ambaye ana kodi. Nilikwenda baharini nikaukuta mteletele, nikaukata nikauchoma makapu tele kwa tele, na kupasa uolewe na mimi ndani ya miaka 3 kwa mkataba. Nanielewa? We dada, nakuita sisi kama utaki nenda, kama lako limejaa mapengo utapigaje denda? Alisema mizimu kukubali.
Mzimu umenikubali.
Hapa ndo kwa mganga Mangana. Utapigaje denda? Hapo ndio utakuwa tajiri, unanielewa? Natakiwa uolewe na mimi.
Mimi mganga sitaki kuolewa na wewe.
Mizimu imekukataa, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Mizimu imekukataa. Kama hutaki kuolewa na mimi, toka, toka. Wasinione na kitambi ukadhania bosi, we mwili wangu na malazi na hutaki kuolewa na mimi, toka, toka. Toka. Wasinione na kitambi ukadhania bosi, we mwili wangu na malazi natumia dozi. Watu wanazingatia maokoto. Nenda, nenda mwana kwenda. Nimeshapata pesa mimi. We dada, nakuita sisi kama hutaki nenda, damu lako limejaa mapengo utapigaje denda? Kijana, naona una shida, hebu sema shida yako. Ai.
Mganga, ni kweli shida yangu ni kubwa sana mganga, naomba unisaidie. Toka nimuoe mke wangu, huu ni mwaka wa pili, sijapata mafanikio yoyote yale. Alafu kingine, mke wangu nampenda sana. Naomba unisaidie mganga. Kila siku ugomvi hauishi mganga.
Ni hicho tu au kuna kingine?
Hapana mganga, ndicho chenyewe mganga. Saidie mganga.
Wasinione na kitambi ukadhania bosi, we mwili wangu na malazi natumia dozi. Mizimu imekusikia. Mizimu imekusikia. Unanisikia?
Ndio.
Hapo ndio kwa mganga Mangana hapa ndio?
Kwa mganga Mangana.
Ndio. Umemwita vizuri. Nawaona wazee. Ai. Kijana, unaonyesha una nyota ya punda.
Na
Na mke wako ana nyota ya kenge. Unanielewa? Haya. Haya. Kijana, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mzanaki.
Wewe ni Mzanaki.
Ndio.
Wewe binti kabila gani?
Mimi Mjita.
Wewe ni Mjita. Wewe ni Mjita si ndio?
Ndio.
Sasa nawapa masharti. Nanisikia?
Ndio.
Sharti la kwanza ya kupasa. Wewe si ni Mjita? Wewe ni Mzanaki si ndio?
Mzanaki mimi. Ndio.
Mjita ndo huyu.
Ndio, mke wangu Mjita.
Sawa. Ya kupasa mmoja abadilishe kabila. Kama ni Mzanaki aende kwenye Uzanaki, na kama ni Mjita wewe uende kwenye Ujita. Nanielewa? Hapo ndipo mambo yenu yataenda sawa. Badilisheni kabila. Nanisikia? Weka maokoto. Aya.
Eti we dada tunakuita sisi, kama utaki nenda. Domo lako limejaa mapengo, utapigaje? Weka zote. Hiyo unamlisha nani? Aya, takugeuza simizi hapa. Aya. Weka maokoto haya. Ya, hapo utafanikiwa. Kiasi cha pesa ni kingi sana. Na nielewa?
Ndio.
Aya. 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 Wasinione na kitambi ukazania bosi. We mwili wangu na malazi natumia dozi. Unaweza ukaenda kijana.
Sawa.
Nyanyuka! Ai. Wasinione na kitambi ukazania bosi. Sio kinyume nyume. Sio kinyume nyume. Naweza mkakaa. Binti, una shida gani?
Ndugu yangu tumbo linamuuma tangia jana, sijajua shida ni nini.
Kwela munazi telemuka bonde kuyumu papaya kamnale mama kwa msitu pale nalisakasaka binti Sumaili kulomwa na manyasa. Aya. Weka pesa. Ili kwenda baharini nikaokoa. Weka pesa chini. Kunjua pesa. Kunjua. Nilikwenda baharini nikaukuta mteletele nikaukata nikauchuma maka. Aya. Haya ni maokoto. Aya. Binti, nakupa masharti. Unanisikia? Nakupa masharti. Katafute samaki ambaye amekufa na kiu. Unanielewa? Samaki ambaye amekufa Na kiu.
Na kiu.
Afu pia mimi hapa sitibu tumbo, nenda hospitali. Unanielewa? Unaweza ukanyanyuka. Unaweza ukaenda. Nyanyuka! Nyanyuka! Ondoka na mgonjwa wako. Wasinione na kitambi ukazania bosi. Kwa mwili wangu na mara